Mimi najua tunafaa ouverture leo ya tournoi yetu wanaita Refeades.
Kuya hapa.
Aba bwana bana intervenir mu domaine ya violence sexuelle. Balikia solliciter entité nayo ikapana rapport ku EFI, EFI nayo ikaaccorder ile rapport yetu na tukawapatia ile taa ya kucheza hii match. Ilikuwa prévu match ichezekane samedi na dimanche, vima activité zetu za nani za playoff, tukafaa report pour que match ichezekane lundi na mardi. Hii ni match ya violence sexuelle. Kemi nabaomba ni fair play. Abake president wa IFE ongee na kama ni sensibilisateur wabo. President, karibu.
Sa. Sport oye! Sport oye! Nadhani munaona vya kuwaka depuis vikuwake en plein championnat kugusa nafasi ya kusema tusimamishe kidogo pour que tupane espace. Il est vrai que balituambia banakuya mobiliser batu njuu ya nani ya violence sexuelle, na njo nilikuwa mwasubuhi, peut-être nilikuwa rescapé vile vitu. Leo umoja wangu nilikuwa nafanya ile maneno na mwe njo ba jeune, nikaona hivi vitu ni vya mzuri vinapasha vipite.
Hapa bangikamata hii ligne. Ufata bande ligne, bande la ligne ila bale babwana bole bila.
Hii ONG ya Refrades ilikuya kusema ya kuwa bako na message yao ya kusema mwe babiana musifanye maani mamimba mamimba
Baike bwana. Beba hivi kule, beba hivi kule kule kupoto, beba bale kule, beba kule kupoto, beba miti yote bafate bale biko kule.
mwingine vitu yenu muache hapo.
Kule biko kanga mai, bafate kule, bale biko kule bafate kule.
Sasa pamoja na hiyo sasa, hizi match balipenda zichezewe leo na kesho.
Waende hapa kule.
Kesho mbele ya maire de la ville na administrateur du territoire batapana kombe hapa. Mais aussi c'est fair play, muku mu championnat amukwe kuumizana pour que mupate pesa demain nikose joueur mwenye cha championnat local. Sport oye, tunajuana mzuri na mnajuana mzuri hapa. Masanze naiona hapa, Presqu'île naiona, na basouhaiter bonne chance, mais ni fair play. Vingine tu baadaye, vingine vyote baadaye.
Courage. Wewe ndio capitaine.
Ndio.
Eh.
Mimi ndio Celestin.
Bonne chance. Bonne chance.
Sele yange
Neymar.
Dogomesi.
Dogomese Mashaka, wana Mashaka, we nani?
Wewe ndio gardien. Ah.
Heritier Dunia.
Ndio dunia.
Sasa oji mwema ine imu manyo ni mwedalo. Héritier dunia.
Mulonza. Matumbe.
C'est équipe ya mzuri. Hiyo sende nuku pevita mwa kweza. Nani ule nani Pixas ulimfikisha wapi?
Bonne chance.
Wewe tafuta Pixas amusaidie kesho.
Wewe ndio naanza na wewe.
Na kosi uko bien. Wewe mwe wawili hapa.
Arbitre central.
Nikikosa na magoli hapo amka tu wazuri.
Wewe assistant. Au arbitre.
Non, ndio arbitre principal ndio assistant.
Ah, bonjour.
Wewe barabara mzuri mer.
Wewe ndio tunavala sema rouge shena balulu.
Wala wale wao sana falaka. FIFA mwe mko netre.
Ndio kapita equipe. Ndio Kalunja hii.
Vijana Prestige.
Vijana Prestige. Ha.
Wangu chikai.
Wewe ndio gardien. Bonne chance.
Shika no explique, can explique mère de la vie. Quand je m'ambia kwanza impoli.
Celestin.
Yesu Mateso.
Unapata furaha, bonne chance.
Impala.
Yeye ndio Idrisse.
Bonne chance. Wewe kucheza kule ku Flambeau.
Mshindi eh? Bonne chance.
Ase Flambeau kwa hiyo equipe tena.
Bonne chance. Machine.
Ilisha kufa.
Ah bon?
Bolo ndani.
Neymar huyu. Na mimi nakwaka Barca.
Mere, pardon. Unaona mtoto huyu? Mere.
Angalia salimiana. Mbona ya
Musa Agola na
Okay. Merci, merci beaucoup.
Unaona mtoto na huyu na ule eh? Ndio balikutia kupe Kinshasa. Haya watoto ndio kalikuwa kavedete kule mpaka Felix akapenda. Okay, merci.
Merci. Bon, bonne chance.
Ndio kumuona walikuwa mpori. Na huyu ndio kutia kupe Kinshasa bata.
Bonne chance.
Ndio akola huyu. Wewe niko wao watu vile sasa wewe alioa juweze mwenzake huyu.
Ok, merci. Twende basi mute. Twende basi mute. Oh, twende mute.
Kwa kule ayo meache hivi kabisa. Kutomba tomba tu. Kwa kule.
Niko nayo. Hii kabumbu niligusa leo hii mara.
Ikasa tuambalo mwana.
Make nita yeko ngambo ya huko.
Yote ndio Cameraman iko pale.
Ah bon? Alors je fais de ce côté. Juu na mie nione Qu'est-ce que j'aime?
Merci.
Mais hauwezi cheza kabumbu bila kwenda vi.
Président de Sud-Afrique, président Masanze, mais tunataka rêver match. Wa vijana kwa
Company TV kuendelea kutazama muda kama na huu. Mimi ni Nosa Kaluta, nyuma ya kamera ni mwanangu Wilson ambaye anashikilia kamera vizuri sana. Labda utajiuliza mambo mengi sana, mpendwa mtazamaji wetu wa WW Company TV. Hapa mbele yenu nina mwalikwa ambaye atakuja kujitambulisha, anaitwa nani na amesimama hapa kama nani. Labda nisiongee sana, wacha kwanza naweza kumkaribisha alafu tuendelee naye na mazungumzo, mjue nini shabaha yeye kusimama mbele yenu hapa. Karibu sana mama.
Asante sana ndugu msikilizaji. Mimi naitwa kwa jina la Apendeki na Utonga Alphonsine. Mimi nashimama hapa kama coordinator wa organisation Refiades. En sigle huwa wanaisema ni Réseau des Femmes en Action pour le Développement Social. Na ikiwa niko hapa na waza mmeona watu wengi wamesimama hapa mbele zetu na wako rambirambi.
Ndio.
Nimeona kuna na vikipe vya wacheza kandanda wapo hapa. Mnamo tariki 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2024 tulikuwa hapa kupana mafundisho dhidi ya prévention des grossesses précoces non désirées dans les territoires ruraux de Fizi. Na ile mafundisho tulichagua watu wa moja wa moja kwa sababu mafundisho haiwezi kaenea watu wote. Zaidi tulikamata walimu wa préfet, wenye kusimamia mashirika na ma association locale. Na ile mafundisho baada ya ile tukawaambia tunapomaliza mafundisho sharti wasisimue mahali ambapo wametoka. Na ile kazi nina uhakika na uamini ya kwamba waliitenda na wakaitumika. Na sasa kwa leo na mpaka sasa tunaendelea na ule usisimuaji dhidi ya kukinga mimba za utoto kwenye shule. Na ndio sababu tena tumekuwa hapa ili tusisimue. Ndio walisisimua, na mnajua kama usisimuaji huwa unaanza kwa mtu mmoja, unafikiria kwa jamaa na hata kwa jamii. Na tuliona ya kwamba recommendation ambao walikwenda kutupa kule wakati tulikuwa katika somo lile, tukaona ya kwamba tualike watu wengine, wazazi, wale ambao ni walengwa wanaoharibu watoto kwenye shule na hata wa vijana nao wapo. Na tukaona ya kwamba wakati watoto wanabeba zile mimba shuleni, maisha yanazofika, shule zinakwisha na kadhalika, na watoto wanahangaika. Na tukiangalia katika mutafari wetu tunaona watoto wenye kukosa shule ni wengi zidi ya nini ya kubeba mimba shuleni.
Ndio. Na pengine umezungumzia upande mwingine wa kwamba mnakuja kusimamia hata wale ambao wanacheza kandanda. Na kwa nini mmejihusisha katika mambo kama na hayo, na mmesema kwamba mnakuja kuhamasisha mabinti ili wasibebe mimba ya mapema? Kwa nini mnajikita kwenye masuala kama na hayo tena?
Asante sana. Ikiwa tumechukua wenye kandanda, unajua ndani ya wa vijana mna wengi ambao wanaocheza, na tumeona wakati tunapoalika wenye kandanda tutaona wazazi nao wanashughulika kwa watoto kubeba zile mimba za utotoni. Kwa nini? Hawajue kuchukulia watoto nafasi zao kwa kupenda wapate kile kitu ambacho mtoto anaweza akakipende. Cha pili, hawajue kuongea na watoto wao, kuikaa chini ili maongezi rasmi waongee na watoto wao kufuatana na mila na desturi mbaya ambayo tuliomo ya kusema mtoto mwanamke ni mtoto wa mama, mtoto mwanaume ni mtoto wa baba. Na inavyowezekana watoto wote kwa jumla wana haja ya kusikiliza mashauri kutoka kwa baba, mashauri kutoka kwa mama.
Na pengine mmekuja kukabidhi nani ambaye atakuja kusimamia tournoi zote ambazo zipo kwa sasa hivi?
Mimi nawaza mtu ambaye amekuja kusimamia tournoi zote nimewaambia na organisateur ni Association Refiades, kama vile nilivyowatangulia, ni umoja wa akina mama kwa ajili ya maendeleo ya jamii.
Lakini tukiangalia mama, kuna mtu ambaye anahusika na kuangalia wacheza kandanda wote ambao ni kama president wa wacheza kandanda wote Baraka mzima.
Ndio ile ambayo umesema kweli, tumealika mcheza kandanda ambaye anayesimamia wacheza kandanda wote wa hapa Baraka, ndio tuliyemchukua kwa sababu yeye kazi na mwenye kazi yake.
Ndio.
Kama vile nilivyowaambia, shirika organization sisi na wacheza kandanda nao wana mkubwa wao ambao amewasimamia, na ndio tuliosikilizana naye na kumuona na kumpa ile wadhifa kusudi yeye anajua zile kazi zake.
Anaitwa nani huyo?
Utanisamee kidogo, jina sikulielewa. Jina la mzee anayesimamia
Naam, kama nilivyokuambia mtazamaji wetu wa Double Double Company TV ni kwamba tunaendelea na hapa tuko na mchezaji ambaye ni wa Ose Masanze. Inakuwaje mzee?
Salama kaka.
Kwema kabisa.
Kwema.
Hongera kwanza.
Asante sana.
Naona kwenye raundi ya kwanza mmejikita vizuri sana. Je, kwenye raundi ya pili mtaweza kweli?
Kama mfumo wetu unaona kama sisi tutaweza. Naona kikosi ni kizuri sana na yani naweza nikasema tumejipanga yani.
Yeah.
Kwanza nyuma kwenye golikipa, katikati na mbele. Yani hatuna papara yote ile.
Lakini tukiangalia wenzenu walikuwa wanawapelekesha sana. Hamuoni kama yani mmekuja kufunga tu kwa bahati nasibu lakini.
Ya, unaona mpira ndio hivyo. Mpira ni mzunguko.
Yeah.
Tunaweza tukakuwa na muda wenyewe tunaweza tukashinda na kingine kipindi au ngine muda wenzetu wanaweza wakashinda.
Yeah. Yeah. Wakashinda.
Yeah.
Na pengine tunaona kama mnataka kuingia kwenye raundi ya pili. Unaweza kuwahakikishia mashabiki wako ambao wanakutazama muda kama na huu na wale wote ambao wanakusikia ni kwamba kitu gani ambacho unaweza kuwahakikishia?
Mimi kama mchezaji wa Masanze naweza kuambia washabiki wangu wasipaparike, ushindi upo.
Yeah.
Ushindi upo tu.
Yeah. Pengine unaweza kaendelea.
Mimi naweza nikasema wasipaparike, ushindi upo na niko na matumaini. Mimi nikipita hapa kikombe mimi nitachukua.
Una uhakika?
Na uhakika 100 100 yani.
Asilimia ngapi? Yeah, pengine ungejitambulisha, watu wamekuona wajui jina lako.
Mimi jina langu maarufu naweza kwa jina Thiago Silva.
Okay. Pengine wacha tuwasubiri kwenye muhula wa pili, raundi ya pili tuone kama kweli mtaweza au mtashindwa tena.
Asante sana, nashukuru.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, asante sana watazamaji wetu wa WW Company TV kuendelea kutazama muda kama na huu. Kama unavyoangalia ni mchezaji wa Presqu'île du Bware ambaye tuko naye hapa mbele ya kamera, atakuja kuongea mambo mengi sana, atajitambulisha anaitwa nani? Bwana, inakuwaje?
Poa poa.
Kwema kabisa.
Ya kwema.
Ya kwanza pole sana.
Ya.
Na pengine tunakuona mpo kwenye mapumziko. Pengine ungewaambia watazamaji wetu wa WW Company TV kitu gani ambacho unawahakikishia baada ya raundi ya pili?
Ya, ama kwa majina naitwa Benzema, mchezaji wa Presqu'île namba 10.
Yeah.
Ama mpaka sasa dakika 45 tumepoteza kwa bao moja, ila ni pongeze tu kamati pia wafana kusema tu kama match iko bien malgré tunafungwa, ila ya kwa sababu tutafunga kwa uwezo wake Mungu, tutafunga match iko bien. Tusubiri mpaka kwenye firimbi ya mwisho, na waahidi mashabiki na kamati kwa ujumla kuwa match iko nzuri, tutafunga.
Lakini tukiangalia mmeshindwa kwenye raundi ya kwanza, je, una uhakika raundi ya pili mtaweza?
Ya tutaweza 99.
Kwa asilimia ngapi? Je, endapo kama hamkuweza kwenye raundi ya pili itakuwaje?
Basi ni matokeo, maana mpira umeundwa, haudundi fasi moja mara pili, kwa kusema kama kuna kushinda, kushindwa na kugawa machi.
Kuna wachezaji ambao wanakutazama muda kama na huu, pengine unaweza ukawatolea ujumbe wa mwisho.
Mimi ni waahidi tu kama machi itakuwa nyepesi, tutafunga machi.
Okay.
Ni waahidi tu hivyo, machi tutafunga. Tunasubiri firimbi ya mwisho.
Yeah, Bwana Benzema, acha nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Na labda nikujuze mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba hatuishia tu kwa Benzema, lazima tuishie kwa wachezaji wenzake ambao ni watu ambao walikuwa wanacheza nao ambao waliwashinda kwa kibao. Labda tuendelee na mambo yetu mengine ili tuende tuangalie wachezaji wengine ambao wamewashinda ambao ni wa Masanze. Asante sana, endelea kutufuatilia tu mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu.
Asante.
Ndiyo, kama vile ulivyosema, kama ni nani ambayo tumempatia ile wadhifa ya kwa wacheza kandanda, Jina lake anaitwa Sale Musato wa Mwabi.
Wamwabi. Na kwa nini msichukue sehemu zingine kama waimbaji? Kuna waimbaji wengi sana ambao wapo hapa na pengine tena mmeegemea upande wa kandanda. Je, huo mpango upo kweli?
Asante sana. Amesema kama tungechukua waimbaji, ikiwa tumesimamisha wacheza kandanda, sijue kama unaweza ukachukua mwimbaji, sababu kila mtu ana kipaji chake.
Yeah.
Mwimbaji ana kipaji cha kuimbaji na mcheza kandanda ana kipaji cha kucheza kandanda, lakini tukiangalia, tukichukua waimbaji, kuna wa vijana wengi sana hawangehudhuria kama hivi wangehudhuria kwa leo kufuatana na wacheza kandanda. Na ndio sababu tumeona tuchukue wacheza kandanda, kwa sababu wale wote wahalifu wa vijana wazidi kusikia ya kwamba yale maneno ambayo tunayowatendea mabinti wetu na wao ni walazima kwa maisha yetu ya kesho. Tukiangalia hususani kwa siku za leo, utakuta ikiwa ni binti anayejihusisha na maisha huwa anasaidia jamaa, wanasaidia jamii, lakini kama ni mvulana hatukatai, wanasaidia, lakini wako na mapartizi moja ambao huwa wanasaidia zaidi.
Ndio. Na pengine watu wangejua hii shirika yenu inapatikana sehemu gani?
Asante sana. Shirika yetu inapatikana katika Kongo ya Kidemokrasia ya Kongo, inapatikana katika mtaa province yetu ya Sud Kivu, katika territoire yetu ya Fizi mzima, na tunaweza tutaendelesha nafasi zingine kadhalika kufatana na uwezo ambao tutakaopata mdhamini wa kutusaidia, hata na wakuu viongozi wa serikali ikiwa watajiunga mkono katika kazi zetu, na tuna uhakika tayari wamejiunga.
Ndio.
Ingekuwa kama hawangejiunga hatungekusanyika hapa.
Na pengine kwanza kwa kumalizia, pengine upande wako wewe kama mama ambaye anasimamia wanawake wa kutokubeba mimba ya haraka na bado anasoma, unaweza ukatoa ujumbe gani upande wa wanawake ambao wapo kwenye mchakato kama na hizo?
Asante sana. Mimi nawaza shauri langu kama mwanamke, mnajua tuna mambo mengi ambayo yanayoturudisha nyuma kufatana na mila yenyewe. Cha kwanza, mtu hawe mwaminifu kwanza, ajikatalie kitendo cha ngono wakati hangali msichana au hangali mwanafunzi shuleni. Cha pili ni kuangalia namna gani utafanya ili tufanye mawasiliano na macentre de sante zenye kuwa karibu na wale watoto wasichana, juu wale watasaidia wale watoto wasichana kwa kuwapa mashauri zaidi ya kujikinga na mimba za utotoni. Ya tatu ni yale ambayo nimetangulia kusema, sisi wazazi nao pia tuwe karibu na watoto wetu kwa kusumulia nao, kuongea nao, ili tujue zaidi ni nini ambacho kinachowasumbua, mahitaji yao ya shule, ya kimwili, ya kisikolojia, hata ya kiuchumi.
Ndio.
Nawaza hayo ndio ningeweza kuongezea.
Na pengine kwa kumalizia, unaweza ukajitambulisha tena, unaitwa nani, wale ambao wanakutazama na wamekuja kuona katikati. Yeah.
Tena mimi nitaendelea kujitambulisha kama vile nilivyojitambulisha hapo awali. Mimi naitwa kwa jina la Apeneki Nabotonga Alphonsine. Mimi ni coordinatrice wa Réseau des Femmes en Action pour le Développement Social, na nina wenzi wetu ambao tunao katika kundi hili. Asante.
Naam, asante sana wapendwa watazamaji wetu wa WW Company TV kuendelea kututazama muda kama na huu. Tulikuwa na wewe mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini nikujuze kitu kimoja ni kwamba usikose kutufuatilia. Mambo mengi utakuja kuyaona na utakuja kunufaika vya kutosha. Nite Rosaka Luta Wilson ndio yuko nyuma ya kamera. Basi usikose kusubscribe channel yetu ya WW Company TV, utajua mambo mengi sana. Asante, baki nasi mwanzo hadi mwisho ya vipindi vingine ambavyo vinavyokuja. Bye bye.